Lilipotokea hili grupu lingine la wachawi, mapambano yakazidi kupamba moto. Kila mmoja anahitaji awe mkubwa zaidi ya mwingine. Grupu lenye mavazi meupe likaanguka chini baada ya kupigwa kimbola kikali. Wanagombania kitu gani hawa ndugu wachawi? Kwa maana hii bato kila mmoja ana hasira sana dhidi ya mwenzie. Tuanzeni mwanzoni kabisa ili tujue kiini cha tatizo. Kwenye hii nyumba kila ifikapo usiku wa manane huwaga kuna kelele zisizokuwa za kawaida huwa zinasikika, ikiwemo mapaka kulia usiku, wachawi kuzungumza na kelele za nyoka huwaga zinahusika sana. Mpaka mambwa aisee huwaga mara nyingi zinatokea kwenye chumba cha mtoto wa huyu mama. Alipojaribu kufungua akakuta binti yake kapiga magoti anasali. Hii ilimchanganya sana. Alijiuliza bila hata kupata majibu. Yaani imekuwaje kuwaje? Yaani kutoka kwenye kelele za mapaka mpaka mtu anasali. Hey! Kama hujasubscribe chaneli hii, naomba unisupporti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Huyu pasta anamfariji huyu mama kafiwa na mume wake. Wakati wanaendelea na maneno mazuri, akaja mdogo wake na huyu mama kaja kumpa pole kwa mapito anayoyapitia. Kwa jinsi muonekano wake ulivyo na anavyoongea ni kinafiki nafiki tu. Akaingia ndani ili akampe pole binti wa huyu mama ambaye aitwaye Masnach. Huku nako alivyofika, kilio cha ukuda ukuda kikawa kinaendelea kama kawaida. Akarudi akatambulishwa kwa Pastor Joe. Nyuso yake na jinsi alivyo utajua tu kabisa huyu sio mtu mzuri kabisa. Kweli bana. Baada ya muda, huyu ni mkuu wa wachawi anaitwa Ifechi, mdogo wake na yule mama yake na Masnach. Baada ya kutamka kauli mbiu zao, akamuita mbele Masnach ili apate kumpongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya. Ndiyo, yeye ndo kahusika kwenye kifo cha baba yake. Hapa anapewa cheo kikubwa kwenye hili grupu lao. Amekuwa msaidizi wa mkuu, akakabidhiwa na kifaa cha uongozi. Ilikuwaje kuwaje mpaka huyu binti mdogo akajiingiza kwenye hiki chama? Anyway, tutajua tu huko mbele ipoje ipoje. Mama alivyokaa na mtumishi wa Mungu Pastor Joe, walikuwa wanazungumza mambo mengi sana juu ya ukuu wa Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo, mama aliingizia na jambo lake. Kila ifikapo usiku wa manane kwenye chumba cha binti yake huwa zinasikika sauti tofauti tofauti za ajabu, ikiwemo mapaka, mabundi, mambwa na sauti za nyoka. Na pindi afunguapo anamkuta binti yake kalala au anasali. Hii huwaga inamchanganya sana isee. Hizi sauti huwaga zinamfanya asilale usiku. Kwa kuwa amemshirikisha hili jambo mtumishi wa Mungu, mtumishi akamshauri kuwa azame sana katika maombi bila kuchoka, akemee hiyo roho, kila kitu kitakaa sawa, asiogope, kwa Mungu yote yanawezekana. Leo bana, Masnach akiwa anaelekea nyumbani, kufika hapa akaanza kusikia sauti ya mdada anaomba msaada. Ilibidi aje aangalie bana. Kweli aise, kwenye jumba bovu bwana Emeka analazimisha na anataka ambake binti. Masnach akafika, akazuia mchongo. Binti akapata upenyo akasepa. Emeka akasema, nilikuwaga na kutamani sana wewe. Leo umeingia kwenye 18 zangu, lazima uniburudishe aise. Eza utake kwa ihali au utake kwa lazima. Kwa kuwa huyu binti anaongozwa na nguvu ya nyoka, mabadiliko yakaanza kumjia. Akawa joka hatari sana. Hata mbio zake hazikumsaidia huyu mwamba, maana alizingirwa kila pande. Aliomba sana misamaha, omba sana isee, ila hakusaidiwa kwa kitu chochote kile. Aligongwa na nyoka kisha akafa pale pale. Huyu hapa ni Enenebe, aliyekufa ni kaka yake. Huzuni imetawala, mama analia tu muda wote, hamna cha kufanya. Enenebe akasogea kwenye ule mwili wa marehemu. Huyu binti ana uwezo usiokuwa wa kawaida. Aliposhika hivi akaona kilichosababisha kifo cha Emeka kaka yake. Akaweka ahadi kuwa lazima adili naye papendikula mtu ambaye amehusika na kifo cha blaza wake. Msako ukaanza. Wakati Masnach anapita pita hapa, ghafla Enenebe huyu hapa akamjulisha kuwa anafahamu yeye ndiye amehusika na kifo cha kaka yake. Kwa hiyo awe tayari, maana naye pia atamtanguliza mbele za haki. Baada ya kutema hiyo shiti, yeye akatoweka zake. Kweli bana, majira ya usiku mwingi Masnach akashtuka pale.
Akajua tu lazima kavamiwa, maana kuna uwepo wa nguvu isiyokuwa ya kawaida imetawala katika chumba chake. Masnachi hubadilika kuwa nyoka na Enenebe hubadilika kuwa paka. Kwa hiyo vita ya paka pamoja na nyoka ikaanza. Sauti zikawa zinasikika kweli kweli. Hizi sauti zikamfanya mama ashtuke, akaanza kufuatilia, akafika mpaka kwenye chumba cha binti yake. Zilivyozidi akaamua afungue, akamkuta binti yake amelala isee. Kwanza hana hata habari. Hii ilimchanganya sana isee. Alikuwa haelewi haya maweweseko yanatokea wapi na yapoje yapoje. Kwenye hili grupu la pili la wachawi, hawa ndio mapaka ambako Enenebe ndiko anakotoka. Leo kachelewa kufika, amekuja amelegea kinoma, maana amepokea dozi za kufa mtu. Mkuu wake aitwaye Katura akadai kuwa ataenda kudili naye mtu aliyodili na kijana wake, na anajua tu hapo kuna sumu ya nyoka imehusika, kwa hiyo lile group lazima walipie. Unajua, yani nahisi kama kuna vitu vya ajabu vinaikumba sana familia yangu. Kila ifikapo usiku, sauti za ajabu ajabu, mapaka pamoja na wanyama wengine huwaga zinasikika sana, hususan zinatoka kwenye chumba cha Masnachi. Mama akawa analalamika sana kwa mdogo wake bila kujua maskini huyu ndo Kalaba mwenyewe. Asa atamshauri kitu gani? Akamwambia kuwa atulie tu, kila kitu kitakaa poa, Mungu atasaidia, hilo swala litaisha. Basi bana, ilibidi amfate Masnachi nje, akampatia na biskuti ya uchawi ili akampe yule binti Lebechi. Akila tu atakuwa amejiunga rasmi na wao. Pia akamjuza kuwa afanye namna mama yake asiwage anasikia zile sauti ambazo waga zinasikika usiku, maana mama analalamika mno. Inavyoonekana tu Masnachi apendezwi sana na anachokifanya, yaani ni kama mtu fulani hivi anafosiwa. Usijali, tutajua tu uko mbele. Sasa wakati anarudi, yule Marikia Katura aloahidi kupambana naye akatokea kwa mbele, naye anajiamini kweli kweli, akatoka pale. Hawa ni wakuu wa makundi ya wachawi. Yupo anayeongoza zile nguvu za nyoka, pia yupo huyu mwenye nguvu za paka. Wakachimbana sana mikwala ya kutosha pale, kuwa inabidi wasiingiliane kwenye biashara zao. Kisha yule Queen Katura akatoweka zake. Hapa lazima tunasubiria vita nzito sana kati yao, maana hili bifu sio la mchezo aisee, ndugu zanguni. Lebechi waga anapenda sana wawe marafiki na Masnachi kwa kuwa alimsaidiaga. Asa leo ombi lake limekubaliwa, ila pasipo kujua kuwa kapewa biskuti ya kichawi ambayo itamuunganisha na uchawi. Angelitambua hili swala angegoma kabisa, asingekula ile biskuti. Maskini aisee, binti wa watu alikula. Ifechi ule Queen Mother alienjoy sana kuona binti tayari ameshaunganishwa na grupu lake. Kweli bana, mida ya usiku mwingi binti akakaribishwa kilingeni, maana tiketi ya kuja pale alikuwa tayari kashapewa. Anashangaa, haelewi kafikaje fikaje pale. Wakaendelea kumkaribisha ili apishwe rasmi, akapewa damu ili anywe. Akadaka wenge, akachukua kisha akanywa, akawapa na wenzie, nao akaendelea na msako wa kunywa. Kwa kuwa binti huyu amejiunga rasmi, basi vilio vikaanza kumuhusu. Wa kwanza ni mama yake mzazi, akaaga dunia. Hapa wamekaa na Enenebe wakifarijiana bana, bila kujua kuwa Enenebe ni mchawi kweli kweli, tena anatumia ule uchawi wa paka. Hivyo basi ikawa rahisi sana kumtambua besti yake kuwa amejiunga na kile chama cha uchawi wanaotumia nyoka, na hapa alipo amemtoa kafara mama yake ili yeye apate nguvu. Da, Enenebe ilibidi aondoke pale. Lebechi alivyokutana na Masnachi alilalamika kweli kweli, lalamika sana. Kwa nini ajiunge kwenye kile chama? Maana anaona amepata hasara kumpoteza mama yake kipenzi ambaye ndo mtu pekee sana aliyekuwa amebaki naye hapa duniani. Kwa kuwa alihitaji nguvu, kwa hiyo nguvu huwa inakuja na gharama zake. Na akampiga marufuku kuwa wasiwe marafiki na Enenebe, maana yule Enenebe ni mchawi na anatumia nguvu ya paka. Kwa hiyo paka pamoja na nyoka ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo asitishe mara moja huo urafiki. Basi bana, magrupu ya wachawi kila ifikapo usiku wa manane huwa yanadili na vikao vyao ambavyo vinahusu uongezaji wa kafara za kutosha unaowasaidia kujiimarisha wao wenyewe. Leo hii anawatuma wafuasi wake Wakafanye uzandiki wa kutoa watu kafara ili wazidi kujaza damu za kutosha pale kilingeni. Zile kelele zao zilizidi kumsumbua bi mkubwa mpaka akapata wazo la kufanya. Basi bana, akamshirikisha na mchungaji kuwa ni bora sasa hivi ajikite sana kwenye maombi, maombi yale ya muda mrefu, ili apate kuvunja madhabahu, pia awashe moto wa kutosha usiokuwa wa kawaida. Mchungaji kusikia maombi akamsapoti tu kwa hilo wazo, maana ni babu kubwa sana. Mauzauza nayo hayakumwacha salama, yakazidi kumtokea. Hapa akaleta sahani ya maakuli akaiweka juu ya meza, ghafla ikaenda chini. Alipokuja na maji alishtuka sana, Yesu wangu, imekuwaje kwaje? Alipotoka kidogo tena, begi la Masnach nalo likaja pale sebleni. Hata Masnach anakuja hivi akawa haelewi ni nini kinachoendelea, nini ambacho kimetokea hapa. Ila katika fikra zake za jicho la tatu akajua tu lazima kuna watu wanawachezea. Akamtokea Rebechi na kumjuza kuwa kwa nini amemsaliti na ameenda kujiunga na upande wa pili wa adui zake, wale adui wanaotumia nguvu ya nyoka. Wakati anajitetea yeye binafsi akazamilia kumuua kabisa rafiki yake. Mara Queen Mother huyu hapa akazuia ule mchongo, hawezi akaruhusu mfuasi wake angamie kizembe. Enenebe akaahidi kuwa atamtafuta tena kwa mara nyingine, kisha akatoweka. Basi bana, akaendelea na safari yake. Hey, huku mauzauza kama yote kucheki kwenye kioo, ile taswira yake inamfanyia ujinga. Kumbe bana, hawa wachawi wanamchezea aisee, ni hawa wa Queen Katura. Mama anashangaa tu alivyotaja Yesu, walishtuka sana, wakawa wanatetemeka tu. Mkuu akawaambia ili Enenebe afanye maajabu makubwa inabidi atoe ndugu zake kafara. Wakati mama akiwa anatafakari kwa mauzauza anayoyapitia, ghafla taswira yake ikamjia, ikamjuza kuwa asiwe na wasiwasi, maana silaha pekee anayo mkononi mwake, silaha yenyewe ambayo ni Biblia. Atumie hiyo silaha kuwapiga adui zake. Yale maono yakaondoka, akapata idea. Kweli bana, Enenebe kafanya yake. Mama yake analia tu, amewapoteza watoto wake wawili. Yeye yupo pembeni tu katulia tu kama haelewi jambo lolote. Swali ni je, alivyofanya hivi kuwatoa ndugu zake kafara, atapata nguvu anazozitaka? Twende tu sambamba, tutajua tu. Akaja kulalamika kuwa haoni mabadiliko yoyote yale ndani ya mwili wake, licha ya kuwa amejitahidi kutoa kafara. Queen Katura akamjuza kuwa kafara yake bado haijafikia vigezo, inabidi labda amtoe mama yake mzazi, hapo ndipo atakuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Haya ni majanga. Kumtoa tena bi mkubwa sio poa na haiwezekani. Leo bana ndo ile siku ya mapambano baina ya haya magrupu mawili ya wachawi, wa Queen Katura pamoja na wa Ifechi. Vita ikaanza kama kawaida. Wakaanza kutupiana vimbola visivyokuwa vya kawaida baina ya hizi zote pande zote mbili. Queen Ifechi aligonga chini mara kadhaa akawaangamiza wote, wakawaua akina Queen Katura. Kwa hiyo biashara yao ikawa imeishia hapo. Kilio kwa mama yake na Enenebe leo tena isee kikaa kimemkumba. Binti yake pendwa ameaga dunia. Alimpenda sana isee. Tizama, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Alilia kwa uchungu sana, maana sasa hivi hana mtoto yeyote yule. Watoto wake wote wameshaaga dunia. Tena wameaga dunia katika mazingira ya kutatanisha tatanisha tupu. Ila cha ajabu, huyu mama aisee ni wa ajabu sana. Licha ya yote yaliyokuwa yanatokea, hakuwaza lolote lile kuhusu uwepo wa nguvu za giza. Maana huenda labda angejua angeingia kwenye maombi akemee. Ila hakutambua alifungwa katika kifungo cha ajabu. Sawa bana, maombi ya moto ya kuvunja madhabahu ya giza yakaanza kuhusika. Pawa isiyokuwa ya kawaida ikawa inashushwa kweli kweli, na maji ya upako akawa anayamwaga kweli kweli kuzunguka mazingira ya nyumba yote mpaka nje kote. Alifanya kama ilivyokuwa desturi. Sasa hivi grupu moja ndo limebaki hapa, wakawa wanajipongeza kwa kuangamiza adui zao. Kilichobaki ni kukua zaidi na kupata nguvu zisizokuwa na ukomo. Hivyo basi Leo hii Masnachi anapewa kazi ya kumtoa kafara mama yake mzazi, maana anaharibu sana mipango yao akiwa anajihusisha na maombi. Masnachi alishtuka sana, akaanza kujitetea pale kuwa ametoa sadaka nyingi sana, amemtoa dada yake, amemtoa baba yake, sasa hivi inabidi atulie kwanza. Ifechi akadai kuwa lazima atimize hilo swala. Basi bana, maskini mawazo yakaanza kumkumba, yanamzonga kweli kweli. Akafikiria sana wema wa mama yake na upendo wa kipekee alokuwepo nao tangu alipoibeba mimba yake miezi 9. Angekuwa mtu mwingine ambaye sio mama bora, angeshaitoa ile mimba, ila mama yake akajifungua, akamlea bila kumtelekeza, akamtunza katika mazingira magumu sana. Halafu leo hii kisa pesa na nguvu za kufanya maajabu ndo ipelekee amuue mama yake. Daise, mawazo yakawa yanamtafuna kweli kweli. Mama yake alimuona binti yake kuwa hayuko sawa, akaanza kumshauri kuwa sehemu pekee ya kupata faraja na neema ni kusoma neno la Bwana, apitie pitie Biblia kwa kina, atapata tu faraja. Alimshauri sana binti yake, japo hakujua kuwa ni kitu gani ambacho kinachomsababisha akose raha na furaha. Sijui ingekuwaje angejua kuwa binti yake anataka amtoe kafara yeye. Baada ya muda kupita, Ifechi akaja. Alipomcheki Masnachi alishtuka sana kumuona kashika Biblia, akajifanya basi kuzugazuga pale kuwa yupo sawa, ila hakupendezwa sana na lile jambo la Masnachi kushika Biblia takatifu. Alipomkuta huku kwenye gari alimgombeza sana, yaani una mchongo gani na hiyo Biblia? Akamjibu ila kwa kujikanyaga kanyaga sana, kwa kuwa anajua sheria mojawapo ya kundi ni kujitenga mbali na vitabu vya dini. Akamkumbusha kuwa bado siku chache sana inabidi afanye chapchapu kutoa hiyo kafara. Binti akamuuliza, yule si ni dada yako kabisa? Yaani damu yako kabisa, huoni kuwa italeta shida? Ifechi akamjuza, yule ni lazima afe na damu yake ni lazima niinywe. Hivi hapa kuna siri gani inayopelekea Ifechi kuwa mkatili sana kwa dada yake? Anyway, tutajua tu huko mbele, maana hili sio jambo la kawaida kabisa. Huku upande wa Kilingeni, Masnachi akazidi kufosiwa kweli kweli ili amuue mama yake. Akiangalia sababu ya msingi haioni aisee, ndo akazidi kuchoka, anachoka kabisa. Mawazo yanazidi kumtawala kweli kweli. Alipokuja mchungaji kufanya huduma ya maombi, alihubiri sana neno la Bwana. Lile neno bana likamuingia sana Masnachi. Huku upande wa pili Ifechi akawa anashuhudia tu ule mkanda mzima. Akamwambia kuwa Masnachi, uko tayari kumkabidhi Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako? Masnachi akasema ndiyo. Huyu alichukizwa kinoma sana, akasema sema hapana, emu naomba urudie maneno yangu. Akapigishwa sala ya kutubu na kurudi kundini, pasipo kujua kuwa ameanzisha bifu nzito sana na ndugu wachawi, hususan mama yake mdogo. Baada ya muda, kuna vijana wametumwa wawili waje amuite Masnachi. Akikataa kwenda Kilingeni wamuue kabisa, maana amekuwa mkaidi kweli kweli kama mkia wa fisi. Yeye akawatolea silaha yake pendwa, Biblia. Alivyowanyoshea tu wakawa vipofu totally. Hata walipotua Kilingeni wakawa hawaoni chochote. Mkuu wao akawa anashangaa kweli kweli, imekuwaje kuwaje? Hali hii imetokea vipi? Yaani ikoje yani? Asa leo wakiwa wanaendelea kupeana neno la hapa na pale, ghafla wakaja rafiki zake na Masnachi. Nao pia wakawa wanataka watubu wamrudie Mwenyezi Mungu. Hapa walipo wana vitu vingi sana vya kuzungumza, maana wameyafanya mambo mengi sana ya kutisha. Mama pamoja na mchungaji wakawa wanashangaa tu. Masnachi kazi yake ya kwanza anadai kuwa alipewa amuue dada yake. Du aisee, ili apate cheo kikubwa pale Kilingeni ilibidi amuue baba yake mzazi. Mama kusikia hivyo ilibidi azimie kwanza. Yaani mtoto kamuua wa ubani, mpumbavu sana aisee. Muda ulivyopita ndo maelezo ya kutosha yakaanza kuhusika. Halafu zile kelele alizokuwaga anazisikia mle chumbani, zile kelele ni za kweli. Vikao vingi sana vya kichawi walikuwaga wanafanyia humo ndani. Walishangaa sana aisee. Alipoulizwa kiongozi wake ni nani, akasema kuwa ni mama yake mdogo aitwaye Ifechi. Hey, mama hakuamini kabisa.
Kumbe mdogo wake ndo anaweza akamtendea mambo kama hayo. Basi bana, ilibidi waanze ishu ya maombi na kukemea roho chafu sana zinazowatawala mabinti hawa. Mara ghafla yule Queen Mother akatokea, amewafata vijana wake aisee. Hataki mchungaji amuingilie kwenye michongo yake. Mama akawa anashangaa tu, mdogo wake amekumbwa na tatizo gani na kwa nini ajihusishe na michongo kama hiyo? Akaanza kusema kuwa yeye ndo amesababisha kila kitu na kinachomuumiza zaidi ni issue tu ya wivu. Wivu ndo ulikuwa unamsumbua sana pale ambapo alipomuona dada yake ameolewa na anaishi maisha mazuri sana, na aliolewa na mwanaume ambaye ni mtulivu na ana pesa pia. Wakazaa na watoto wao wawili. Yeye binafsi kilichokuwa kinamuumiza sana, yeye hakupataga mwanaume ambaye alikuwa anaeleweka, ambaye aliyekuwa anatamani amchumbie kisha amweke ndani. Alafu pia hakubahatikaga kuwa na mtoto. Kwa hiyo aliamuaga atumie njia ya shortcut ya kuleta maumivu kwa dada yake. Hapo ndipo alipomuunganisha Masnachi na ishu za uchawi, na Masnachi ndiye akatumika kama chombo cha kuweza kuiua familia yake. Daise hii noma sana. Wakaanza kupambana nguvu ya Biblia pamoja na nguvu ya giza, ile nguvu ya nyoka. Baada ya kupambana zaidi na zaidi, nguvu ya giza, ile nguvu ya nyoka ikakosa uwezo. Chapa sana na mafuta ise. Ifechi akalegea. Legea kabisa ise, akaanguka chini, akafa na akatoweka kabisa. Hawa nao ndo wanapata kuamka. Basi bana, walijazwa neno katika mioyo yao, nao wakaishi ndani ya neno, kisha wakalifata kwa imani iliyo ya kweli. Wakaanza kueneza ukuu wa Mungu kila kona. Sasa hivi wameamua wamtumainie Mungu, kwa maana kila amtumainie Mungu katika roho na kweli ni kama mlima wa Sayuni, hautatikisika wala kuteteleka kamwe. Walipokutana na wale wenzao wawili ambao walipigwa upofu, kwa kuwa hakuna nguvu ishindayo nguvu ya Mwenyezi Mungu, ule upofu ukakosa mamlaka ukaondoka, nao wakapata kuiona nuru tena. Kumbe sasa kosa linaweza kufungwa kwa muda, lakini kukubali ukweli na kubadilika kunaweza kukuweka huru tena. Na hapa ndipo The Revelation inapofunga ukurasa. Niandikie maoni yako hapo chini. Umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie kali. LenjyMedia, LenjyMedia,